J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
E bwana, muli bwanji, mwauka bwanji, mwalongeza bwanji, yani mmeamkaje, mmeshindaje na mpo salama salmini? Mimi naitwa Christopher Beda Mwana Janduro na nyuma ya kamera ni AP Classic Wear. Nipo na shabiki kindakindaki, shabiki lialia, shabiki damu wa Young Africans, si mwingine ni Uchebe, Uchebe 1 Yanga. Huyu nipo naye hapa kwa lengo la kuzungumza mawili matatu katika yale yote ambayo yanahusiana na klabu yao ya Young Africans. Na hapa wana mambo mengi ya kufanya, ligi kuu, lakini pia wana FA na mechi za kirafiki pia Yanga nako pia wanahusika. Nipo na Uchebe, uko salama kabisa?
Mimi niko salama, namshukuru Mwenyezi Mungu. Amenijalia afya njema. Na siku ya leo imekuwa tulivu. Yes, kwa hiyo mimi nasema tu kwamba wote tuendelee kumwamini Mungu. Mungu ndio muweza wa kila kitu. Bila uwezo wake Mungu singekutana tena na Bwana Chris mwana wa Janduro.
Yes.
Hapa J&R Mtita TV. Yes, lete maneno tuwape wadau wapate kufaidi.
Naam, nimeona kama kuna taarifa Young Africans tarehe 16 ya mwezi wa 6 mwaka 2025 mnakwenda kule Rwanda kucheza na Lion Sports, na tarehe hiyo ndiyo tarehe ambayo mmepangiwa kucheza mechi kati ya nyie na Simba Sports Club Mnyama, na nyie pia ndiyo wenyeji wa mchezo huo. Labda Bwana Uchebe, katika hili unazungumza nini?
Mimi nafikiri kwamba tukubaliane kwamba hili swala limekuwa ni sakata la muda mrefu na tumelielezea kwa kina au kwa upana zaidi. Lakini naona inawezekana wale wanaohusika na mamlaka mchezo wamekuwa na jeuri, kiburi, dharau, kejeli. Ndio maana tunafika sehemu kama wadau wa mpira tunakosa ladha bora ya mpira. Tunazungumza madudu ya kutoka kwenye mamlaka ya mpira. That's why Yanga imeshaweka wazi ratiba yao tarehe 15 Juni itakuwepo Rwanda kucheza na Lion Sport kwenye mchezo wao au uzinduzi wa Safari Lager Cup. Kwa sababu ziko wazi tarehe 15 ya mwezi Juni ambao wanasema ni tarehe ya dabi. Sisi hatuna tarehe ya dabi kwa sababu kama Yanga haijawa informed. Umenielewa? Tunaweza kusema ni tetesi au wenzetu wanatumia neno rumors zinazoendelea mtandaoni. Kama wanatambua kuna klabu inayoitwa Yanga ndio mwenyeji wa mchezo. Umenielewa? Yanga alitoa malalamiko. Sababu ni zipi ambazo zimepelekea kuahirishwa kwa dabi? Mpaka leo hajapatiwa majibu. Unategemea kama chama chako mojawapo kimeleta malalamiko na hujakisikiliza, unadhani wao watakuwa na sababu ya kusikiliza wewe? Kuna sababu ya kumsikiliza? Yeye kama anatudharau na sisi tutadharau. Akitusikiliza na sisi tutamsikiliza. Hoja kwa hoja. Kwa hiyo kama wao wameona ni vyema wakasikiliza klabu ya Makolo peke yao, klabu ya Makolo, basi wacha wacheze wao.
Makolo hao ni akina nani?
Wanajiita sio wekundu wa Msimbazi. Umenielewa? Wekundu wa Msimbazi ambao wame nje ndani kimataifa na ndani wamegongwa kama kawaida. Aggregate ni ile ile 3-1.
Sawa, naam, turudi hapo hapo kwenye dabi.
Tunakuwa tunazungumzia. Ndio maana niko hapa kwenye dabi. Kama wao ndio klabu ya kwanza kuandika kwamba waleti timu kwenye mchezo wa tarehe 8 kwa sababu wamenyimwa haki yao ya msingi ya kufanya mazoezi angalau siku moja kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Naomba niwaambie, hakuna kanuni inayosema usipofanya mazoezi mchezo hautachezwa. Hamna kanuni ya hivyo. Hamna kanuni ya namna hiyo.
Kanuni ya hivi.
Tunarudi, yeye alipata wapi jeuri na kiburi cha kusema aleti timu mpaka aone waliofanya vile vitendo wameshughulikiwa? Yeye ni nani?
Watanzania au wadau wa mpira tumebaki na viulizo. Swali jingine, uwanja wa Benjamin Mkapa, wahusika wakubwa ni nani na nani?
Wahusika wa uwanja Mkapa
Wanaotumia ule uwanja mpaka sasa hivi hatukiamshwa kwenye usingizi Ni Simba na Yanga ndio wanaotumia ule uwanja kwa 99%.
ni Simba na Yanga. 99.
99% hivi vilabu vyote 16 Simba na Yanga ndio wanatumia Benjamin Mkapa. Unataka kuniambie kitu gani Simba akijui Benjamin Mkapa? Kitu gani Yanga akijui Benjamin Mkapa kikapelekea tarehe 7 kuleta taharuki na wao tarehe 8 kutokuleta timu? Kuna kitu gani?
Sheria na kanuni zinaruhusu timu moja mgeni siku moja kabla lazima aingie kufanya mazoezi, licha ya kwamba uwanja anaufahamu vizuri.
Mimi nataka niwaambie, kufanya mazoezi ya mwisho sio lazima.
Sio lazima.
Hakuna kanuni inayosema ni lazima. Naomba ulielewe hilo. Hakuna kanuni inayosema ni lazima. Hakuna kanuni inayoelekeza kwamba ni lazima timu mgeni afanye mazoezi kwenye uwanja husika. Ndio maana pale wametumia neno angalau, angalau siku moja kabla. Haana maana asipofanya kwamba mchezo hautafanyika. Hiyo haipo. Hiyo haipo.
Haipo.
Kwa walitumia kiburi, jeuri na kejeli na dharau za kudharau dabi ya tarehe 8, na uwazi kwamba klabu ya Makolo ilikuwa imepungukiwa na wachezaji takriban 4 mpaka 5 wa muhimu. Waliona wakileta timu wanaenda kufungwa kichapo cha 5. Tena magoli yale yalikuwa ni aibu, wasingepigwa chini ya goli 5. Mmenielewa? Kichapo cha 5 hafu kinachobeba magoli mengi, wakaona hii ni aibu, vyema watoke wakae pembeni. Bodi ya ligi TFF waliwasikiliza. Uongo kweli? Waliwasikiliza. Kwa nini Yanga ametoa malalamiko hajasikilizwa?
Walikaa chini kuzungumza
Walizungumza na nani?
wote wawili, Yanga
Walizungumza na nani? Hoja nyingine inakuja. Mechi ilikuwa saa 1:15. Timu inatakiwa ziripoti masaa 2 kabla. Maana saa 11 timu iwepo Benjamin Mkapa. Uongo kweli?
kweli
Uongo kweli?
sahihi.
Ni sahihi. Sasa mechi, mchezo uliahirishwa saa ngapi? Taarifa ya kuahirisha kwa mechi ilikuwa saa ngapi?
Nimesahau.
Saa 8 mchana. Saa 8 mchana. Wewe nani anajua Yanga Simba hiyo siku aliweka kambi wapi? Nani anajua? Nani anajua? Na wakati taarifa inatolewa, nani alikuwa anajua Simba na Yanga sasa hivi wako wapi?
Sikiliza vizuri.
Nakuuliza, waniambie. Inaahirishwa mechi, taarifa ya kuahirisha mchezo saa 8 mchana. Nani alikuwa anajua Yanga na Simba wako sehemu gani?
Kuna aliyekuwa anajua.
Hamna. Kama hakuna aliyekuwa anajua, inawezekana Yanga alikuwa yuko njiani anakuja Benjamin Mkapa. Yanga yuko njiani, unamgeuzaje kirahisi? Alafu inawezekana vitendea kazi vyote ameviacha ofisini. Huko nitakiwa alete timu, huko alete nini? Maswala ya email hapa ya usiki. Wewe unamtumiaje email? Unaitumiaje email club ingali iko njiani? Nakuuliza. Kwa hiyo ulifanyika uhuni, hujuma, dharau na kejeli. Sasa na sisi ndio tunataka tujibu, ni nani aliyesababisha mchezo ule usichezeke na adhabu gani imechukuliwa? Hatima ya viingilio vya wadau wa mchezo Ile siku imekuwaje? Sisi hatubishi kucheza na Yanga na Simba. Tuko tayari muda wote kucheza na Simba. Hata ingekuwa saa 9 usiku, hata ingekuwa saa 7 mchana. Simba ni mai wetu. Simba tunamburuza, tunamgeuza tunavyotaka kwa mazingira yoyote. Ndio maana tumesema tarehe 15 hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi ng'o.
Hamuoni sasa msipocheza ikitokea sasa mmenyang'anywa alama 15 zile ambazo zinasemekana, sasa uoni hapo kama vile kuna jambo, yani mtakuwa kama vile mmeidhulumu nafsi yenu, kwa sababu kama Yanga mnaongoza ligi, kwa sababu kwa Simba hata kama mngeforce sare bado nyie mngekuwa bado mnaongoza ligi.
Ngoja niwaambie, sisi kucheza na Simba, Simba kutoa sare na Yanga ilitakiwa mshukuru sana Mungu wake. Angemshukuru sana Mungu wake. Mmenielewa? Kutoa sare na Yanga ni bahati kubwa. Ni sana mtu kalala kaamka amekuwa tajiri. Simba kutoa sare na Yanga, hiyo lazima tuweke sawa. Yanga anamfunga Simba anavyotaka. Yanga anamfunga Simba anavyotaka. Sasa mimi nataka nikwambie, kama wadau tumeshakubali, mashabiki wa Yanga na wanachama tumeshakubaliana, tuko tayari hata kushushwa daraja, ingali hakuna kanuni inayotupelekea sisi Yanga kushuka daraja. Wakati alama 3 za mchezo husika na magoli 3 apewe nani? Simba. Waje wachukue alama 15. Wachukue alama 15.
Alama 15.
Sisi tunamaliza michezo miwili, tunakuwa na alama 79. 79 toa 15, tunakuwa na alama ngapi?
Kama 53.
64. Tunabaki nafasi ya pili. Nafasi ya pili, klabu bingwa tunacheza, tuna uhakika wa kushiriki vizuri kabisa. Umenielewa? Na hakuna kanuni ya kutushusha daraja. Na kitu cha mwisho, wakifanya hivyo, wakimpa pointi 3 Simba, sisi ndio wanakuwa wametupa kibali cha kurudi kasi, kwenda kuendesha mashtaka vizuri, kuonyesha ubovu wa soka letu.
Sema kama nyie hamjawahi kushinda kesi kasi nyie. Historia ya Yanga haijawahi kushinda kesi kasi.
Inawezekana anayezungumza hayuko sawa, inatakiwa achunguzwe, ana akili timamu au ametoka kwenye usingizi au ana hangover. Kama yuko sawa, hawezi kusema eti Yanga hajaishinda kesi. Umenielewa?
Ndio.
Unakuwa uko sawa, umeanza kuifuatilia Yanga juzi. Kama ni wa muda mrefu, huwezi ukasema Yanga anakuwa hajawahi shinda kesi. Umenielewa? Sasa hiyo mimi nataka niwaambie, kwa huyo anayekuwa ameanza kufuatilia juzi kwamba Yanga hajawahi shinda kesi, basi kesi hii naomba awe makini kuifuatilia namna tunavyoenda kuliburuza ligi letu kasi, kwamba kuna vitendo vya hujuma vinavyoendelea kwenye ligi yetu na hatustahili kushiriki mashindano yoyote mpaka tukapojirekebisha. Ujue hapo tunaenda kupiga bani hadi michuano ya chani itaenda kuzuiliwa. Hawezi kuleta michezo au mkawa andaaji kama unashindwa kusimamia ligi yako. Utaweza kusimamia michuano mikubwa?
Ngumu. Ngumu.
Ndio hapo sasa tunaenda kuwaonyesha. Tutashika kwenye mshono kwamba sisi tunajua na tuna jeuri, tuna kiburi, tuna kila namna. Sisi kwenye ule mchezo hatukuhusika hata robo kuharibu. Ndio maana tuliwaambia kama viongozi mmebaini viongozi wa Yanga wamehusika, wekeni mambo hadharani, chukueni hatua, tuachieni klabu yetu. Sawa? Kama ni watu wengine wamehusika, kamata, wahukumiwe vile vile. Wanachopindisha pindisha ni nini? Wanatengeneza propaganda ambazo sio, hazina msingi.
Eti Yanga hajaishinda kesi. Yanga alipeleka kesi kule zimedunda. Yanga kupeleka kesi, kesi ukipeleka lazima ulipie. Uliona kuna malipo yote Yanga amefanya kasi? Kuna malipo yote Yanga alifanya kasi? Kama kufanya malipo, kesi haikwenda. Yanga alifaili kutaka kujua mustakabali mzima wa mwenendo wa ligi yetu na sababu zilizopelekea kuahirishwa kwa dabi. Ndio maana CAS alisema rudi tena kakae na shirikisho lako la mpira na bodi ya ligi. Wao wametudharau, wametuletea kejeli, jeuri. Twende kwa jeuri.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.